Kisha akasema walillahi fi kulli lailatin minhu utaqa'u minan nar, na ana Allah katika kila usiku wa hiyo Ramadhani waja wenye kuachwa huru na moto. Walillahi, na ana Allah fi kulli lailatin, katika kila usiku, minhu, ndani ya hiyo Ramadhani, funga ya mwezi wa Ramadhani, ana nini Allah? Utaqa'u minan nari, viumbe waja wenye kuachwa huru kutokana na moto. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sala na salamu ziwe juu yake, lillahi inda kulli fitrin utaqa'u, ana Allah, lillahi ana Allah inda kulli fitrin, wakati wa kila kufungua, utaqa'u minan nari, wenye kuachwa huru kutokana na moto. Allah kila siku ambayo watu wanafungua, basi kuna waja wake anawaacha huru kutokana na moto. Inna Allaha inda kulli fitrin, katika alfadhi zake hapa imekuja lillahi, lakini kuna alfadhi za hadithi hii imekuja inna lillahi inda kulli fitrin utaqaa minan nari, hakika ana Allah wakati wa kila kufungua inapofika wenye kuachwa huru kutokana na moto anao. Wadhalika fi kulli laila, na hilo katika kila usiku lipo. Pia imekuja katika lafdhi inna Allah ta'ala utaqaa fi kulli yawmin wa laila, Allah anawaja wenye kuachwa huru kila mchana na usiku wa Ramadhani, anaacha huru waja. Al-Imam Abdurrauf Al-Munawi katika Al-Faidhul Qadir anasema ay waqtu fitratin, ay waqta fitrin, waqta fitri kulli yawm. Al-Imam Al-Munawi anasema ay waqta fitri kulli yawm min Ramadan, Allah anawaja anawaacha huru na moto wakati wa kufungua kila siku ndani ya mwezi wa Ramadhan. Wa huwa tamamul maghrib, na hilo ni kwa kukamilika kutimia wakati wa maghrib. Allah ndo anapata hao al-utaqa, wenye kuachwa huru kutokana na moto. Kila inapofika maghrib watu wakifungua tu, kuna waja Allah anawasamehe ambao tayari walishakadiriwa moto, anawacha huru kutokana na moto, anawasamehe dhambi zao. Sahihu targhib wa tarhib. As-sawmu, kisha akasema mtunzi, as-sawmu yashfa'u lisahibihi yawm al-qiyama, funga itamuombea mfungaji wake, lisahibihi, mfungaji wake, yawm al-qiyama, siku ya kiyama. As-sawmu, funga, yashfa'u lisahibihi, itamuombea, itamtakia shufaa, maombezi yule mfungaji wake, ay sahibi as-sawm, yule mwenye kuifunga hiyo funga, mfungaji wake, yauma alqiyama, siku ya kiyama, funga itakuwa ni muombezi wa kumuombea yule aliyefunga duniani. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sala na salamu ziwe juu yake, as-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, funga na Qur'ani vitamuombea hivi viwili mja siku ya kiyama. Yashfa'ani lil'abdi, hivi viwili vitamuombea mja. Mja gani? Yule aliyedumu navyo, akasimama kutekeleza haki yake, akawa ni mfungaji mno, mwenye kuisoma sana Qur'ani. Hivi viwili yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama, vitamuombea mja aliyedumu juu yake siku ya kiyama. Yaqulu siyamu, itasema funga, ay rabbi, ewe Mola wangu, mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawat bin-nahari, Nimemzuilia yeye huyo mfungaji huyo, funga itasema nimemzuilia yeye kutokana na chakula na matamanio ya nafsi, binnahari, wakati wa mchana wa Ramadhani. Mana'tuhu, nilimzuilia yeye at-ta'ama, chakula, uwezo wa kula alikuwa nao, lakini hakula kwa ajili yangu. Washahawat, na matamanio ya nafsi, sehemu ya halali ya kukidhi matamanio alikuwa nayo, lakini alijizuia kwa ajili yangu. Binnahari, wakati wa mchana wa Ramadhani. Fashafi'ni fihi, basi nikubalie mimi uombezi kwake. Fashafi'ni fihi, basi nikubalie mimi uombezi kwake huyo aliyenifunga mimi duniani. Namwombea leo, msamehe. Funga hiyo itasema mbele ya Allah. Wayaqulu alquran, na itasema Qur'an, mana'tuhu an-nawma bil-laili, nilimzuilia yeye huyo usingizi, kulala wakati wa usiku nilimzuilia, alikuwa halali usiku. Sehemu kubwa anasimama na kunisoma mimi kwenye visimamo vya swala, ananisoma sehemu kubwa ya usiku wake, hakuwa akilala kwa ajili yangu huyo. Fashafi'ni fihi, basi nikubalie mimi uombezi kwake. Hii leo msamehe madhambi yake, mapungufu yake yasamehe, msamaha namuombea mimi. Qur'ani inasema kwa Qur'ani nafunga, vitasema hivyo. Qala, akasema Mtume, fayushafa'ani, vitakubaliwa uombezi viwili hivyo. Fayushafa'ani, vitakubaliwa uombezi viwili hivyo. Allah atakubali uombezi wao, kumwombea yule aliyedumu kuvitekeleza hapa duniani. Alikuwa ni mfungaji mno, faradhi hazimpiti, sunna hazimpiti, ila kwa dharura. Au mtu mwenye kusoma Qur'ani, anayesoma Qur'ani mchana na usiku, usiku anapunguza sehemu ya kulala kwake kwa sababu ya kusimama na Qur'ani. Allah siku ya Kiyama atakubali uombezi wa Qur'ani na funga kwa yule aliyedumu na hivyo. Fayushafa'ani, vitakubaliwa uombezi vile hivyo. Rawahu Ahmad wal Hakim. Hadithi hii ni sahihi, iko wazi, haihitaji maelezo. Wal ma'rufu la yu'arrafu, sio ambacho kinafahamika hakitolei tena maelezo kikatatiza. Nukta inayofuata, as-saimuna yadkhuluna aljannata min babi rayyan, wafungaji wataingia peponi kupitia mlango ar-Rayyan. As-saimuna, wafungaji, yadkhuluna aljannata, wataingia peponi min babi ar-Rayyan, kupitia mlango unaoitwa ar-Rayyan. Fa'an Sahl ibn Sa'd, kutoka kwa sahaba Sahl ibn Sa'd, nini Abu al-Abbas al-Madani al-Khazraji al-Ansari as-Sa'idi, anasema anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa mtume sala na salamu ziwe juu yake amesema mtume, inna fil jannati baban, hakika ndani ya pepo kuna mlango, yuqalu lahu ar-Rayyan, unaitwa mlango huo kwa jina la ar-Rayyan. Inna fil janna baban, hakika kuna ndani ya pepo mlango, ay inna baban fil janna, hakika mlango, hakika kuna mlango peponi. Yuqalu lahu, unaitwa mlango huo katika milango ya pepo kwa jina la Ar-Rayyan, ndio mlango jina lake hilo. Yadkhulu minhu as-saimuna yawm al-qiyama, wataingia kupitia mlango huo wafungaji siku ya Kiyama. Yadkhulu minhu as-saimuna yawm al-qiyama, wataingia kupitia mlango huo wa pepo wale wafungaji mno, waliofunga sana. Funga kwao ilikuwa ni ibada iliyozoeleka, faradhi na sunna, ni wenye kudumu juu ya funga. Ikiwa wataambiwa ingieni peponi sasa, mlango wao unaitwa Ar-Rayyan, wataingia wafungaji tu siku ya Kiyama. La yadkhulu minhu ahadun, Ghairuhu, hatoingia kupitia mlango huo yeyote asiyekuwa wao. Yeyote ambaye hakuwa na sifa hii kwamba ye alidumu mno na funga, basi hatapita peponi kuingia mlango huu, atapitia milango mingine. Huu maalum kwa aswaimun, la yadkhulu minhu ahadun ghairuhu, hatoingia katika mlango huo yeyote asiyekuwa hao wafungaji. Yuqalu, patasemwa siku ya Kiyama, aina swaimun, wako wapi wenye kufunga? Fayaqumun, watasimama na wataelekea kwenye pepo. La yadkhulu minhu ahadun ghairuhum, hatoingia kupitia mlango huo yeyote asiyekuwa wao, mlango wa Ar-Rayyan. Fa idha dakhalu, pindi watakapoingia wote, kwamba hawa ndio wale waliodumu mno na kufunga, tayari wameshaingia wote, ughulika, utafungwa mlango huo. Falam yadkhul minhu ahadun, hataingia kwenye pepo kupitia mlango huo yeyote asiyekuwa wao. Ni maalum kwa ajili yao. Maana yake nini? Kuonyesha ubora wa kile walichodumu nacho hapa duniani. Leo ni ibada ya as-sawm, ibada ya funga, kiasi ya kwamba Allah akawahusishia mlango maalum huu kwa ajili ya hawa, kuonyesha ubora na fadhila kwao. Ama mengine iliyobaki wataingia wengine, lakini huu aswaimuna peke yao, la yadkhulu ahadun ghairuhum, hakuna yeyote atakayeingia asiyekuwa wao. Kwa ili upate mlango wa Ar-Rayyan uwe ni mwenye kudumu juu ya funga za faradhi na sunna. Muttafaqun alayhi. Kwa ndani ya hadithi hii kuna fadhila hizo. Nukta inayofuata, yubi'idu Allahu 'anis saimi harra jahannama 70 sana. Yubi'idu Allahu 'anis saimi harra jahannama 70 sana, ataliweka mbali Allah joto la moto wa jahannam kutokana na mfungaji kwa muda miaka 70. Yubi'idu Allahu 'anis saimi harra jahannama, ataliweka mbali Allah joto la moto wa jahannam kutokana na mfungaji kwa muda miaka 70. Jahannam ina joto lake. Allah atamweka mbali mfungaji kutokana na joto la moto wa jahannam kwa muda wa miaka 70, kwa maana mwendo wa miaka 70 mfungaji atakuwa mbali na moto. Qala sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sala na salamu ziwe juu yake, man sama yawman fi sabilillah, yeyote atakayefunga siku moja tu kwa ajili ya Allah. Man sama yawman fi sabilillah, yeyote atakayefunga siku moja tu fi sabilillah, kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya jengine, amefunga lillahi, ibtighaa maridati llahi, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah na uso wake. Baada Allahu bidhalika liyaumi, ataliweka mbali Allah kwa sababu ya siku hiyo, harra jahannama, joto la moto wa jahannam, an wajhihi, kuliepusha na uso wake huyo mfungaji, 70 kharifan, kwa muda wa vuli 70. Baada Allah, ataliweka mbali Allah bidhalika liyawm, kwa sababu ya siku hiyo moja aliyoifunga kwa ajili ya Allah, ataliweka mbali nini? Harra jahannama, joto la moto wa jahannam, an wajhihi, kuliepusha na uso wake huyo mfungaji aliyefunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, 70 kharifan, kwa muda wa vuli 70. Kharif ni kipindi wakati wa vuli ule, kuna kiangazi, kuna masika, kuna vuli na kuna nini, wale wataalamu kaskazi.
Kuna kipupwe, masika, vuli, kaskazi, Kiangazi, sio kaskazi, kiangazi. Kiangazi, masika, vuli, kipupwe, miongo minne ya mwaka, sio? Kwa kharif ni kipindi cha vuli, sawa? Kwa Allah atamweka mbali mfungaji kutokana na moto wa Jahannam kwa muda wa vuli 70. Nini makusudio yake? Kwani kwa mwaka vuli inakuja mara ngapi? Mara moja, sio? Inakuja mara moja. Kwa kuna miongo minne kwa mwaka, vuli mara moja, masika mara moja, kiangazi na kipupwe mara moja. Kimalize mara moja moja, mwaka umemaliza. Kwa mwaka mmoja vuli yaja mara moja. Kwa Allah atamweka mbali huu uso wake kwa vuli 70. Maana yake nini? Kila vuli moja ni mwaka mmoja. Vuli 70 miaka mingapi? 70. Sawa? Ndio sawa na kusema Allah atamweka mbali mfungaji uso wake kwa muda wa miaka 70. Lakini kharif asili yake ni kipindi cha vuli, na kwa kuwa vuli yaja mara moja kwa mwaka, kiambwa vuli 70 ndio miaka 70. Kwa baadhi wenye kutafsiri wanakata tu moja kwa moja miaka 70, hawazunguki kwenye vuli, eh? Lakini asili ya kharif ni kipindi cha vuli. Tunaondoka hapo, iko wazi katika fadhila za wafungaji ni kuepushwa na moto kwa muda wa miaka 70, siku moja tu kwa ajili ya Allah. Sasa ukifunga 30 kwa ajili ya Allah inakuwaje? Siku moja miaka 70, siku mbili miaka 120, siku tatu, siku 10, 30 Ramadhani. Funga za sunna ushaepushwa na moto miaka mingapi? Ikiwa siku moja tu miaka 70. Kwa kuna fadhila kwa mwenye kufunga lillahi, lakini fi sabilillah, sio kwa ajili ya kuonyesha watu. Nukta inayofuata, fihi tuftahul janna, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani hufunguliwa pepo, watughlaqu naru, na hufungwa moto, yani milango yake, watusaffadu shayatin, na hutiwa minyororo mashaitani. Fihi tuftahul janna, ndani ya huo mwezi wa Ramadhani hufunguliwa pepo, milango yake inakuwa wazi kwa kila anayetaka pepo, basi ajitahidi ndani ya mwezi wa Ramadhani, milango iko wazi kwa ajili yake. Watughlaqu naru, na hufungwa moto, kwa maana milango yake inafungwa ili msikimbilie kwenye milango hiyo, mupunguze zile shari. Watusaffadu shayatin, na hutiwa minyororo mashayatini, ay sulsilat tughallu, hutiwa pingu mashaitani wale maradatuhum, wale viongozi wao waliobobea, waasi wao wakubwa wanazuiliwa ili kuzifanya chache zile shari ndani ya mwezi wa Ramadhani, wasiwasawishi watu kuingia maasi hali ya kuwa wamefunga. Kwa rehema zake Allah anawazuia hao vigogo katika mashaitani. Kwa nini? Targhiban lilamilin, anasema kwa ajili ya kuwaingizia raghba, kwa ajili ya kuwaraghibisha, kwa ajili ya kuwatia pupa lilamilin, wenye kutenda wema. Allah ameyafanya hayo kuifungua milango ya pepo Ramadhani, kuifunga milango ya moto, kuwazuia mashaitani ndani ya mwezi huo. Nini lengo? Targhiban lilamilin, kwa ajili ya kuwatia raghba, kwa ajili ya kuwatia pupa wenye kutenda wema. Alamilin, wenye kutenda wema, wafanye wema ndani ya mwezi wa Ramadhani. Pale wakisikia pepo yuko wazi kwa ajili yao, wanazidisha pupa. Milango ya moto imefungwa, wanazidisha kuepukana na shari. Mashaitani amezuiliwa, basi wanakuwa wako huru kwenye kumwabudu Allah. Targhiban lilamilin. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume swala na salamu ziwe juu yake, idha dakhala Ramadan, pindi inapoingia Ramadhan, futihat abwabul janna, hufungwa sana milango ya pepo, hufunguliwa, sio hufungwa. Futihat abwabul janna, hufunguliwa sana. Futihat imewekwa shadda ya mubalagha, kule kufunguliwa si kawaida, hufunguliwa sana milango ya pepo.
Wa ghullikat abwabu nar, na hufungwa mno, hufungwa zaidi milango ya moto. Wasulsilati shayatin, na hutiwa minyororo, hutiwa pingu mashayatin, wanazuiliwa ili kupunguza shari zao kwa wafungaji. Muttafaqun alayhi. Kwa jambo hili limefanywa ili kuwatia raghaba watenda wema ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa rehma zake Allah na fadhila zake juu yetu. Hadithi iko wazi, tunaisikia sana. Fihi Lailatul Qadr, ndani ya hiyo Ramadhani kuna usiku wa cheo. Fihi, ndani ya hiyo Ramadhan, Lailatul Qadr, kuna usiku wa cheo, usiku ambao umetukuzwa na Allah. Qala sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume swala na salamu ziwe juu yake, lillahi fihi, ana Allah, ndani ya huo mwezi wa Ramadhani, lillahi fihi, ana Allah, ndani ya mwezi huo wa Ramadhani ana nini? Lailatun khairun min alfi shahrin, usiku ulio bora zaidi kushinda miezi 1000. Lillahi, ana Allah, fihi ay fi dhalika shahri, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, lailatun, usiku, khairun, ulio bora zaidi, min alfi shahrin, kushinda miezi 1000. Man hurima khairaha, yule atakayenyimwa kheri zake usiku huo akashindwa kuutumia vyema kiibada, akawa yeye hakuwafikishwa, hakutenda mema lolote katika usiku huo, akauchukulia kama usiku mwingine tu wa kawaida. Atakayenyimwa kheri zake, kwa maana akashindwa kuufanyia kazi usiku huo kwa ibada tofauti, faqad hurim, hakika amenyimwa kheri hasa. Katika watu walionyimwa kheri mmoja ni huyu. Lailatul Qadr imepita kama vile usiku mwingine ambao si wa Lailatul Qadr. Man hurima khairaha faqad hurim, yule atakayenyimwa kheri zake usiku huo akashindwa kuufanyia kazi vilivyo kiibada, huyo hasa amenyimwa kheri. Wa kusikitikiwa huyo na kuonewa huruma, ameshindwa kusimama hata kwa ajili ya tarawehe tu hadi saa 4 au saa 5 pia akashindwa, achilia mbali kuamka saa 9, ile tarawehe pia hakuweza kusimama kuufanyia kazi usiku wa Lailatul Qadr, faqad hurim, basi hakika huyu amenyimwa kheri. Hakuna aliyenyimwa kheri mfano wa huyu. Bali wengine si kusimama kwa tarawehe tu, akawa hakuswali tarawehe kalala pia afadhali. Ndiyo kwanza ingia kwenye mabanda ya kuangalia mpira. Sasa tarawehe hana, isha hamna, yeye yupo kwenye mpira. Baada ya futari tu nini, kuna dabi bana, dabi hiyo hadi saa 4. Baada ya hapo kuna mpira mwingine wa Ulaya, sijui kombe la nini, sijui wasema klabu bingwa wenyewe, hapo mpaka saa 8, sijui nini, robo finali bana. Sawa, saa 8 hana nguvu yoyote ya ibada, ana daku lake anajitupa kama mzoga. Kuamka ni saa 2 alfajiri pia hana, asubuhi. Lailatul Qadr imepita, afadhali angelala tu kuanzia baada ya swala ya Isha mpaka alfajiri kuliko kuyafanya haya. Lakini Waislamu wengi wako mbali na hii Lailatul Qadr, wanafanya mambo ambayo bora wangelala kuliko hayo wanayofanya wao. Mtume anasema man hurima khairaha, yule atakayenyimwa khairi zake usiku huo akashindwa kuufanyia kazi kiibada, faqad hurim, hakika hasa huyo amenyimwa khairi. Sahihu at-targhib wat-tarhib, hadithi hii nayo iko wazi kwa ndani ya usiku huo. Usiku huo ni bora kushinda miezi 1000, na hilo limethibiti kupitia Qur'ani, Lailatul Qadr khairun min alfi shahri, Suratul Qadr, usiku wa Lailatul Qadr ni bora mno kushinda miezi 1000. Atakayepata ibada na akautumia vilivyo hasa usiku wa Lailatul Qadr, basi huyu malipo yake na ujira wake hawezi kushindwa na mtu aliyesimama miaka 1000 ambayo ndani yake hakuna Lailatul Qadr kiibada. Miaka 1000 kwa usiku mmoja, wapi na wapi? Lakini ambao huyu aliyesimama usiku mmoja kimalipo mbele ya Allah ni bora kushinda aliyesimama Miaka 1000, miezi 1000, miezi ambayo ndani yake hakuna Lailatul Qadr. Kwa sio usiku wa kuuacha, utakuja mlango wake mbele, hatuna maelezo mengi hapa. Anasema mtunzi,